Inakuletea ufunuo, unabii, maarifa ya Mungu na nabii wa ishara Tanzania. Karibu.
Nyingi. Lakini huyu anayetaka kumpatia gari sasa hivi, huyu Mungu anayetaka kumpatia gari sasa hivi, huyo sio Mungu, ni Mungu wa nabii mzee. Pendo, ikiwa unanisikiliza, najua mimi mnanifahamu. Pendo, ikiwa unanisikiliza, najua mimi mnanifahamu. Ni mtu niliyenyoka kabisa, sina wivu, sina wivu. Ikiwa unanisikiliza, ikiwa utanisikia hapa, sikiliza kwa makini sana hiki nilichoongea hapa, sikiliza kwa makini sana. Inawezekana kabisa aliyeanzisha wazo la kutaka kumchangia Upendo Nkone gari, inawezekana kabisa nia yake ilikuwa njema, ingawa pana ukakasi kuanzia jambo lilikoanzia kwa Chalamila. Unaona, ni kama watu fulani waliojaa damu wapo katikati ya kuanzisha visa fulani au kudandia visa fulani ili wawapake na wengine damu, ili ile damu isiwe juu yao wenyewe. Wafalme wa Pili sura 5 mstari wa 26b imeandikwa kusema, je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba na mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma uliokuwa juu ya Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Ukumbuke title inasema zawadi ya gari ambayo atapewa Upendo Nkone ina ukoma, asipokee, itakuwa sababu ya ukoma wa yeye na uzao wake hata milele. Tega sikio unisikilize kwa utulivu. Mwenye kutukana, weka mkono wako penye kidole, anza kutukana, tukana sana. Lakini mwenye kusikiliza, sikiliza kwanza, ndipo uje uamue utukane kiasi gani au ufikirie kiasi gani. Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Katika Mithali sura ya 15 mstari wa 27 imeandikwa kusema, atamanie faida huifadhaisha nyumba yake mwenyewe, bali achukiaye zawadi ataishi. Achukiaye mambo ya zawadi ataishi. Zawadi kwenye
Upendo Nkone, nisikilize hapa. Kwa nini umetoka kwenye kilio chako kupitia misaada ya Watanzania? Kwa nini unafurahia? Hiyo ndio jamii tulionayo. Kwa hiyo nakuandaa kisaikolojia Upendo Nkone kwamba usije ukaanza kusema sasa hili gari si bora nisingelipata tu. Kwa nini sasa watu wananiambia hivi? Kwa nini nakosa amani? Watu watakuongea kwa sababu wamekupatia hiyo gari. Watu watakusodoa Upendo Nkone. Watu wataanza kusema. Kwa hiyo watakunyima hata uhuru wa kuchangia jambo lolote ambalo unaliona kwako hata haliendani katika utu. Ukachangia tu jambo lolote kuwa tofauti na watu wengine. Itaanza kama kutumika kama silaha hiyo baraka, kwamba oh, wewe sasa Upendo Nkone unazungumza hivi na tulikuchangia na gari letu, tulikuchangia, tulikutoa kwenye jaribu fulani, tulikupatia msaada fulani fulani, tulikuchangia. Kwa nini hujanisikiliza Upendo Nkone wakati mimi nilikuchangia kabisa? Nilikuchangia na kukuchangia. Kwa nini sasa? Yani hata hivyo utajikuta hata simu, yani mtu anakupigia simu hata muda ambao sio wa kupokea simu, ila kwa sababu huenda aliona umefanikiwa katika mchango huo, unaendesha gari, una furaha kwenye jaribu lako umetoka, anaweza akawa anakupigia simu, labda anataka tu upokee muda wote kwenye simu, au usipopokea hapo atakwambia Upendo Nkone, anaweza kukutumia message, umeanza kuwa na dharau wakati sisi tumekuchangia gari lako, hilo gari unaloliendesha tumekuchangia sisi. Kuna sometime utakutana na hiki kitu, utakuwa kwenye safari yako Upendo Nkone, nakupa na kuandaa kisaikolojia. Mimi nimepitia haya majaribu kwenye safari yako, uko safari unaendesha gari, utakutana na mtu hapo atahitaji lifti hapo hapo kwa muda ambao, yani ukiangalia mazingira na kubeba watu na kutokana na usalama wako uliopo pale, ukasema sijui namna gani, utasema atarudi, atasema kwa nini tulikupa usafi, tulikuchangia hii gari yenyewe, tulikuchangia, mimi nikuchangia. Kwa hiyo kuna mambo yatatokea kupitia hiyo baraka ulionayo. Kuna watu watakuumiza kupitia hiyo baraka unayoenda kuipokea kupitia muujiza ambao amemtumia huyu dada yetu. Kwa hiyo hiyo baraka ulionayo, jiandae kisaikolojia, kwa sababu hiyo baraka watu wameiona namna gani inakujilia. Kwa hiyo kupitia watu waliohusika na hata wale ambao hawajahusika, shetani atawatumia kukuumizia hii baraka.
Atawatumia kupitia hii baraka kukuumizia, kuwa kama kukunyanyasia, kuwa kama kukusimanga. Utaona kwenye komenti zako mambo kadha wa kadha ambayo utakuwa na posti, kama yatakuwa kinyume na mtu fulani kwenye imani yake, atatumia hiyo baraka kukomenti. Kwa hiyo komenti kama hizi utakutana nazo sana, udada yangu Upendo Nkone, kupitia hilo gari ama hiyo baraka unayoenda kupewa, na ndiyo madhara yake ambayo nakutahadharisha sisi ambao tumepata changamoto za kimaisha. Kuna mambo kama haya lazima yakutokee. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia kwamba watakapoanza kutumia kukusimanga watu kupitia hiyo baraka ya gari utakayopewa, uwe tayari kumudu, uwe tayari kusimama. Haya mambo yatakutokea. Watu watakusimanga kupitia hii baraka, watakunyima uhuru wa kuongea chochote ambacho unakiona kupitia hii baraka ya gari, dada yangu Upendo Nkone. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia, uwe tayari.
Naam, shalom na habari wa Tanzania popote pale mlipo unapofuatilia kipindi hiki maalum sana katika ukurasa huu wa Nabii wa Ishara Tanzania. Moja kwa moja ninakuja kuletea kipindi hiki leo, ni mimi mwenyewe bila mtangazaji yote, na nimekuja hapa kwa ajili ya kuweka sawa na kuondoa ubatili ambao tunauona. Jua tukiwa hapa duniani kuna vita kati ya mashetani na wana wa Mungu. Sasa kuna vita ambayo naiona inaendelea, ambayo inaonyesha wazi kabisa hapa shetani yuko na watu wake dhidi ya wale wa Mungu. Sasa ni nani wa shetani tutaelewa katika neno la Mungu. Sitasema nani ni wa shetani, ila katika neno nitakalolisoma utaelewa kundi la mashetani ni kina nani. Kwa mujibu wa Biblia, kila anayepinga baraka yuko katika kundi la mashetani. Yoyote ambaye anapinga baraka, yaani ukimwona mtu anapinga baraka, anatafuta tafuta sababu za kupinga baraka za Mungu, yaani vitu vyema visipate, mtu asipate vitu fulani vyema, ujue huyo mtu yuko kwenye kundi la mashetani, anatumiwa wedha kwa kujua au anatumiwa kwa kutokujua, kwa sababu shetani yuko kazini kuzuia watu wa Mungu wasibarikiwe, wasimiliki chochote, na hiyo ni kampeni ya muda mrefu sana. Sasa kuna wajinga wachache ambao wamesalia katika hayo. Katika hao kuna maneno nimeyasikia kati ya hawa wahubiri wawili hawa, sijajua wako upande gani, lakini maneno ya Mungu yatawaweka upande wao. Moja anasema moja kwa moja hiyo zawadi ya upendo ya gari moja kwa moja ni ushetani, ni mtego wa shetani. Hayo ni maoni yake. Yaani dunia ina vituko, ina viumbe wa ajabu sana hii dunia. Alafu mwingine anasema kwa nguvu nyingi sana tunakutahadharisha ya kwamba hii zawadi kwako itakuletea, wataleta maneno mengi, yaani kana kwamba mtu hajui kwamba maneno huo wanasemwa, watu huwaga wanasemwa. Sasa nikashangaa anasema watu wataleta maneno, wakati anatoa huo neno hilo ni neno kama la unabii kwamba na kutahadharisha mapema, ambalo Kasu Pasia ndio amesema hilo. Sasa unajiuliza kwamba nani hajawahi kusemwa kwenye hii dunia? Kusemwa sio kesi, yaani kusemwa ni jambo la kawaida tu, kwa sababu kila mtu anasemwa. Yaani uwe unafanya jema au baya utasemwa. Kwa hiyo hakukuwa tena sababu ya kumwambia Upendo Nkone kwamba na kutahadharisha mapema utasemwa. Hakuna hata sababu, no mantiki, yani hakuna mantiki yote, kwa sababu wa kwanza kumsema ni wewe mwenyewe unasema kwamba utasemwa kwa sababu ya hiyo zawadi. Tayari ushaanza kumsema hapo tayari. Kwa ni vitu vya ajabu ajabu tunavyoviona mpaka sasa. Ila haswa huyu niliyemshangaa zaidi ni huyu hapa, huyu. Huyu sijui anatoka ulimwengu wa namna gani, sielewi mimi kwa kweli. Zawadi ambayo Upendo Nkone anachangiwa ni zawadi halisi, halali, takatifu. Zawadi mara nyingi sana zinapotolewa, iwe kwenye harusi au kwenye nini, zote huwa ni takatifu, isipokuwa ndani yake huwezi kujua kama kuna mtu ana nia mbaya. Sio hizo tu, hata sadaka tunazopokea pale kanisani, nani anayejua kwamba waliokuja kanisani yule mgeni unamjua anatoka wapi? Nani ambaye ana ujasiri wa kumzuia mgeni asitoe sadaka akija kanisani? Na je, unamjua kwamba huyo mgeni ni nani?
Kwa hiyo upumbavu tu kufikiri kwamba eti kuna zawadi fulani, eti usipokee zawadi kwa sababu atakusema. Mbona hao washirika au waumini ama ukiwa kwenye mkutano wowote, sadaka unayopewa pale utahadharishi kwamba uwe na tahadhari kwa sababu utashindwa kumhubiria anayekupa hiyo sadaka. Tusidanganyane na uongo uongo, maneno yasiyo hata na kina chochote yani. Yaani hayana hata sense, hayameki hata sense ya maneno. Ni vitu vya ajabu ajabu tu naona. Hebu nisome hapa kidogo maelezo hapa. Vigezo ambavyo Mbarikiwa anazungumza kwamba eti zawadi hiyo ni ukoma, eti kwa sababu wanaotoa ni watu waliomwaga damu. Alafu sijui bwana hata utafiti huwa afanye hata sielewi. Yaani sija naangaliaga tu matukio yanavyoendelea alafu anakurupuka tu huko aliko, haelewi hata kwamba hili limeanzia wapi na linaenda wapi. Anyway, twende. Na tuna vichwa vya namna hiyo kwenye nchi yani. Anasema wanaotoa ni wauaji. Labda tuongeze kwamba hao tufanye wanaotoa ni wapagani, sio walokole. Au tufanye wanaotoa ni maadui. Yaani tufanye wanaotoa ni maadui wa Injili, cha kwanza. Mfano waganga wameamua kutoa sadaka. Haya wapagani tu wameamua kutoa sadaka, walevi tu wameamua kutoa sadaka, haya makahaba tu wameamua kutoa sadaka, wameamua kuchanga wakuzawadie. Je, zawadi inayotoka kwa wenye dhambi, nichukulie jumla kabisa, ni haramu kwa Mungu? Badala yake leo nakuja kusema zawadi inayotoka kwa mtu mwenye dhambi, huwa hiyo zawadi ni connection ambayo wewe mtu wa Mungu ambaye una nguvu kuliko huyo wa shetani, wewe unasababisha yule aweze moja kwa moja kufunguliwa na Mungu mlango na kubarikiwa. Na maandiko yapo. Kwani pale Yesu aliposema ikiwa mtu yoyote yule, mtu yoyote manake mpagani atakayeweza kumpa mtumishi wa Mungu kwa sababu ni nabii, amesema kwa sababu ni nabii, akampa ingawa kikombe cha maji, atapata thawabu ya nabii. Hawa watu sio na Yesu namna gani? Huyu Mbarikiwa Yesu wake sio namna gani? Na hisi Yesu ambarikiwa mdogo kuliko sisimizi. Yaani Yesu wa uoga uoga hivi, Yesu wa kuogopa ogopa vitu. Yaani Yesu ambaye anaogopa kila kitu. Yaani Yesu muoga muoga. Si ni Yesu kutoka wapi sijui. Simuhitaji Yesu ambarikiwa ise. Yaani ni sanamu wala sio Yesu. Kila kitu anaogopa, kila kitu anaogopa, kila kitu anaogopa. Yesu gani? Hebu angalia. Kwa mujibu wa Injili, zawadi hata itoke kwa mchawi au muuaji kama haina masharti au mwenyewe anayepokea binafsi ana amani ya moyo, hana hofu ya moyo, ni halali. Maana sadaka zote au zawadi zinazotolewa, maana sadaka ni zawadi na zawadi ni sadaka, zinapotolewa huwa hatujafundishwa na Mungu kwamba tuangalie anayetoa hiyo zawadi au sadaka alafu ndiyo tuipokee, bali Mungu alitahadharisha wanaotoa wenyewe, sio wewe unayepokea. Yoyote anayetoa sadaka ama zawadi, kama yeye ana hasira na mtu, ana kisasi, ana chuki na mtu, basi hiyo sadaka yake ikiwezekana asitoe, au aitoe kisha akapatane na huyo mtu. Vinginevyo sadaka yake hiyo aliyoitoa itakuwa imeingia mikononi mwa aliyepokea sadaka, ila haitamletea baraka. Itakuwa ni sadaka isiyo na malipo, isiyo na baraka. Kwa kifupi, haina madhara hiyo sadaka, ila haitamletea baraka. Tuelewane hapo. Sasa kuna kisa hapa, kuna visa na kuna kisa kimoja. Kwa nini huyu hapa hakupokea sadaka hii? Hii zawadi alikataa.
Danieli akajibu akasema, hii ni kitabu cha Danieli 5:17. Danieli aliitwa aende akatafsiri ndoto, afa akapewa zawadi na mfalme aliahidi zawadi. Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishike wewe mwenyewe na thawabu zako mpe mtu mwingine, walakini nitakusomea mfalme maandiko haya na kukujulisha tafsiri yake. Danieli alikubali kuifanya huduma, hakukataa kwa sababu mfalme ni mpagani au muovu, akaamua kumhudumia hivyo hivyo alivyo. Hakumwambia kwanza aokoke kama wapumbavu wengine, hakumwambia kwanza okoka ndio nitakutafsiria. Si mnaelewa? Kuna walokole ni wajinga sana, kuna kundi la wajinga sana la walokole. Danieli alitaka atangaze ukuu wa Mungu kwa huyo asiyeamini, hata kama bado hajaamini. Alafu sababu ya kukataa zawadi, kwa nini alikataa zawadi? Danieli alikataa zawadi kutoka kwa mfalme kwa sababu Danieli yuko utumwani. Zawadi ambayo anahitaji Danieli ni kuachiliwa huru kutoka utumwani. Ha? Ni kuachiliwa huru kutoka utumwani. Ngoja nitoe mfano hapa ambao nimeutoa hapa. Fikiria mfano Tundu Lissu sasa hivi yuko ndani. Alafu sijui yule nani aliyemweka ndani, hata aliyemshtaki sijajua ndani, hata yeye mwenyewe atajua huko. Yule aliyemshtaki na kumweka ndani amwambie hivi, nataka nikupatie zawadi ya uwaziri ama nikupatie zawadi ya uwe balozi, lakini uachane na siasa. Huu ni mfano. Alafu hiyo ni zawadi. Sasa wewe mtu wa Mungu, kama una akili, huyo ndio kumwambia kwamba hiyo zawadi usiipokee kwa sababu inakutoa katika kusudi. Swali ni hili, zawadi ya gari la upendo inamtoa katika kusudi gani? Yaani zawadi yake huyu mbarikiwa huyu anazungumzia habari, anasema hasa ukizingatia waliitwa kwa mkuu wa mkoa. Yaani anafikiri zawadi ile inachangiwa na mkuu wa mkoa. Zawadi ile ya upendo inachangiwa na watumishi wa Mungu, alafu inachangiwa na watu wasio na Mungu, wasioamini Mungu, wamo mle wote wapo. Yupo mpaka mtumishi wa Mungu Daniel hapa yupo anakwenda kuchangia hiyo. Daniel nadhani yeye anaitwa Daniel, yes. Anaitwa Daniel, yes. Yes, watumishi wa Mungu wanahusika. Sasa hawa jamaa na ule ukengeufu walionao, huu ni ukengeufu, yani nasema wazi kabisa ukengeufu. Mmoja anasema itasababisha ashindwe kuwaoja hao wanaompa zawadi. Jamani, kwa hiyo sisi hatuwaojagi wanaotupatia sadaka. Ya kwanza hiyo. Wa pili ndio anasema kabisa, yaani hiyo zawadi ni ukoma kwa sababu eti wanaotoa wanataka kushare damu, yaani maana yake ni wauaji. Kwa hiyo ina maana huyu dada ni muuaji, huyu dada huyu aliyesimamia hilo zoezi, au kina Daniel wauaji wote hawa. Sijui watumishi gani wanaohusika, ni wauaji na ni wengi wamehusika, wote wauaji. Haya, tufanye na wauaji wawemo. Toa andiko linalosema usipokee kabisa zawadi, ama amekupa maji au amekuvisha nguo kutoka kwa muuaji. Tutolee, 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 usituchanganyie maandiko. Maandiko yanasema maombi ya muovu, kama anachoomba anataka kubarikiwa huku anafanya uovu, habarikiwi, isipokuwa zawadi anayoitoa muovu inapokelewa kama kawaida. Kwani nani asiyejua? Ngoja tusome hapa. Ngoja nisome nyingine hapa. Mathayo sura ile ya 2 mstari wa 11. Imeandikwaje? Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto. Hebu nisome hapa mstari wa kwanza, nianzie hapa juu.
Yes, nisome Mathayo 2:11. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mama yake, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, zawadi hizo, tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Mamajusi kutoka mashariki, wale wasoma nyota, wale wanajimu, wale waganga ambao siku zote mnawaitaga waganga, wanajimu, wachawi, wapagani, tufanye ndio wapagani, walitoa zawadi kumletea Mariamu na Yusufu kwa ajili ya Yesu. Swali, huyo malaika aliyekuwa anawatokea anawaambia kimbieni hapa mwende Misri, maana mtoto anataka kuuawa. Mbona kutokea kuambia tupeni hizo zawadi? Situletee ujinga ujinga hapa, kutuletea mambo yasiyo na fakti. Hamtoi maandiko yenye fakti, mnatoa vitu vya kijingajinga tu visivyo na maana kwa ajili ya kutaka kumzuia mtu asipokee zawadi. Huo ni ujinga. Nasema huo ni ujinga. Nasema huo ni ujinga. Sikiliza Upendo Nkone. Popote ulipo Upendo Nkone, pokea zawadi ukiwa una ujasiri, moyo mweupe. Sikiliza, roho gani walioibeba watu hawa wanaozuia zawadi isipokelewe? Ni roho kuu mbili tu, roho mbili tu kubwa hapa. Ya kwanza, wivu. Wivu unazuia mtu asifanikiwe, asipewe, asipate. Haya, tufanye hawana wivu. Cha pili, hiki hawawezi kukwepa, woga. Wa kwanza, Pascal Cassian, muoga wa kusemwa. Anataka Upendo Nkone aogope kusemwa. Unaogopa kusema Yesu alitemewa mpaka mate, unaogopa kusema? Woga. Haya, sijui woga, mimi ninachojua woga ni unatoka kwa shetani. Sasa sijajua waoga wanakuwa ni wana wa nani. Twende tu, mtajielewa tu mlivyo. Haya, tufanye huyu anayesema kwamba hiyo zawadi ni ukoma. Haya, tufanye hivi. Hiyo zawadi ni ukoma. Hiyo roho inayoongea hiyo zawadi ni ukoma nini kama sio uoga? Inatoka kwenye damu, ni uoga. Kwa sababu kama si uoga ni nini? Kwamba aogope kupokea zawadi kwa kuwa inatoka kwa wenye dhambi, wakati hakuna mahali panasema zawadi, msipokee zawadi kutoka kwenye dhambi. Hakuna hilo andiko. Maandiko yanasema watu wawe makini na zawadi, kwa sababu kama zawadi unaona inatolewa kuwa mtego, unaambiwa kabisa na Mungu, nafsi yako moyoni amani huna, au unaambiwa kabisa na mtoa zawadi kwamba hiyo zawadi tunayokupatia masharti yake ni hii. Kwa mfano mimi nilishawahi kujengewa jengo na Muislamu kutoka mataifa ya nje. Yeye alidhani huku tuna ushirikiano mzuri na Waislamu, akajenga jengo la kanisa. Alivyojenga, kwa sababu aliona kuna huduma pale za watoto, pamoja na kanisa kuendelea, lakini aliona huduma za watoto, akasema kwa ajili ya watoto inanigusa kwa sababu ni huduma ya jamii. Akaamua kujenga lile jengo ambalo lipo mpaka leo na tumelitanua zaidi. Huyu mtu alikuwa Muislamu, alikuwa ni Muhindi, afu ni Muislamu. Baadaye alipomaliza kujenga kila kitu, kasoro milango anabadilisha, akaleta masharti. Shetani hajawahi kumlazimisha mtu kuwa wa kwake. Shetani anakubembeleza tu. Ukikubali ndio unakuwa kwake, ukikataa hawezi kuwa kwake. Ya nini kumtisha mtu? Kwani kapewa masharti hiyo gari anayechukua kwamba gari hii tunakupa Upendo Nkone, lakini usituoje. Wapi amepewa masharti? Acheni ujinga wa kutishatisha watu na injili za kijingajinga hizo. Injili hazina hata kiasi, injili hata hazina uelewa. Yesu mwenyewe alipokea zawadi kutoka sehemu, Yesu akiwa mdogo kabisa. Na ukumbuke pale alikuwa mwongozo wa malaika upo. Sasa hebu angalia, hawa ni wapagani kutoka mashariki, wamekuja. Sijui mnajifunza nini ndio watu wa Mungu? Yaani mamajusi hao ambao mnawaitaga nyinyi ni waganga na nini, wasoma nyota, sawa. Wameleta zawadi. Mariamu kazipokea, Yusufu kazipokea, Yesu yuko pale kazipokea, kwa sababu kama asingezipokea Yesu zile, malaika wangekuja pale kusema toa hizo zawadi, ni mtego. Sitotea ujinga ujinga, injili za kijinga ambazo za Yesu asiyejulikana hapa. Sio injili za kijinga. Mbona malaika wako? Badala yake malaika baada ya kuambia wale mamajusi, someni pale kwenye kitabu cha Mathayo. Someni hii sura ya pili Mathayo, someni pale mtaona mambo ya kushangaza pale.
Badala ya kumkataza asipokee zawadi kutoka kwa wapagani na waganga hawa, ya malaika sasa akatumwa, akaja akawaambiaje wale wapagani na waganga? Angalieni msirudie njia ile mliorudia. Yaani malaika tena anawalinda hawa wapagani na waganga mnaoita wapagani, wasoma nyota hawa. Malaika wa Mungu wa Israeli, Jehova, malaika wake wanawaambia hawa waganga na wachawi ambao mnawasodoa kila siku kwamba wale wasoma nyota wale wametoka mashariki, na huko ndio kwenye elimu za uchawi. Na ni kweli nafahamu, na ni kitabu nacho cha nabii cha nani cha masuala ya historia ya Israeli kikubwa sana. Mpaka nabii Daniel nikagundua pale alisoma chuo cha wachawi. Huyo Daniel alisoma chuo cha wachawi, kama mfahamu historia sasa. Sasa chuo cha waganga na wachawi ndio alisoma Daniel, huku akiwa ni mtu wa Mungu. Sasa jiuliza, linajisika au kunajisika? Inategemeana wewe unaamini nini. Hii dunia bwana, inatakiwa yaani uwe na Mungu, sio ujinga ujinga wa kwenda kiuoga uoga, unaogopa ogopa kila kitu, unaogopa ogopa kila kitu kama mtu ambaye una Mungu ndani. Matokeo yake malaika wanakuja wanawaambia hawa waganga na wachawi hawa ambao Biblia hapa imewataja kuwa ni wasoma nyota, au tuseme wale nani? Ano, Biblia imewataja kama wenye hekima, sio astrology, ni wenye hekima, yaani ni wise men, sio astrologist hawa. Hawa ambao watu wa Mungu hawa wanaoita hawa ni waganga na wachawi. Malaika badala kuambia Mariamu na Yusufu msipokee hizo zawadi zimetoka kwa, ingekuwa Mungu ambarikiwa ndio Mungu ambaye amemtuma Yesu, ndio Mungu anayetumaga malaika, basi na uhakika Mungu huyo ambarikiwa angetuma malaika wakamwambia hizo zawadi acheni, ni ukoma, zimetoka kwa waganga. Huyu Mungu ambarikiwa si Mungu ni Mungu wa staili gani? Yaani ndio maana ukiangalia mambo mengi sana anayopiga kelele nayo hakuna kinachoendelea, hakuna matokeo. Yaani ni kelele, matokeo yake anapata madhara, kelele anapata madhara, alafu anafikiri ni Mungu. Sio Mungu, ni ujinga. Maandiko yanasema watu wanaoangamia wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lazima uangamie kwa kukosa maarifa. Sasa unamtisha Upendo Nkone ili nini? Aogope nini? Kufa? Kwani nani ataishi milele? Kila mtu atakufa. Kwa hiyo unamtisha aogope kufa. Haya, tufanye, unamtisha anaogopa kufa kiroho. Kwa hiyo gari linauaga mtu kiroho. Gari inaweza ikaua mtu kiroho. Unamtisha na nini? Unasema inaokoma. Yaani gari au akiingia ndani ya gari anakuwa na ukoma. Haya, kati ya Yesu wa Upendo Nkone aliyoko ndani yake na hilo jini ambalo unaliona wewe kwenye hiyo gari, kama atapewa gari yenyewe inanunuliwa kwenye kitalu, wala sio anatoa mtu. Zawadi ambayo mara nyingi inatiaga mashaka ikitoka kwa mtu mmoja ndio huwa inatia mashaka kwamba nia yake je ni nini, sijui. Zawadi inayochangiwa huwa mara nyingi inamwakilisha Mungu kwa sababu ni ya watu wengi tofauti. Mfano mimi huyu alijengea kanisa, alichanga na watu 6. Sio yeye peke yake. Lakini baadaye aliniambia, waonaje hati ya kiwanja tukaandika jina lako na jina, akanitajia jina la mtu mmoja ambaye ni mtu wake wa karibu. Nikamwambia hati ya kiwanja hii ni ya kanisa, sio ya mtu. Akasema basi kama ndivyo hakuna neno. Basi huyo akaondoka zake. Akatuachia madirisha na milango kwamba yeye hataweza kumalizia hiyo kazi, tumalizie tu wenyewe. Nikamwambia hata hivyo Mungu akubariki sana, umefanya kazi kubwa sana. Hapo ulipofikia umefanya kazi kubwa sana. Baada ya miaka 10 nakumbuka alinitafuta kupitia mtandao akiwa Uingereza, akanipongeza akasema, yaani ile jengo nilojenga pale nilipoona pale ofisi zile ndio pale pale. Nikamwambia ndio pale, akasema I say, kweli wewe ni mtu ambaye unapiga kazi. Yaani akanisifu kwamba ni mtu ambaye anajiendeleza, kwamba sibweteki. Yaani alitegemea kwamba nitaishia kajengo kale aliko kajenga yeye. Akanipongeza sana baada ya miaka 10. Maana alifanya hiyo kazi 2010, kufika 2023 nadhani, kama sio na 4 na 3, ndio akanipongeza kwamba hongera sana. Si huyu hapa leo mimi naendelea, kuna uchawi wote umenishinda. Sikiliza, zawadi ikitolewa, ukipewa zawadi hata na mtu unaoambiwa ni Freemason, kama wewe huna uhakika kuwa ni ya Freemason, kama una Yesu ndani na huna uhakika kwamba huyo mtu ni wa Freemason, watu wanasema tu na Freemason na unasikia amani kwamba hakuna Freemason, hiyo zawadi haiwezi kukuzuru.
Madhara mtu anapata ikiwa imani yake imetindika, inamwambia hapa pana tatizo, alafu yeye anafanya lile jambo. Sitaki kupakaza watu maimani ya kijingajinga yasiyo na maana hayo. Pendo Nkone, usilisi maimani ya hovyo kama haya. Simama kwenye imani ya Yesu halisi ambayo haiogopagi. Kwanza mimi nishangaga kipindi kile hata alivyoombaga msamaha Upendo Nkone, ni unyenyekevu tu, kwa sababu huyu ana neema unyenyekevu Tanzania huyu, na ni nzuri, itunze hiyo neema yako. Hakukuwa na haja hata kuomba msamaha alipokwenda kuhudumu kwenye mwaliko wa Goodluck. Hakukuwa na haja hata kuomba msamaha. Nani kasema tusiende kuwahudumia wenye dhambi? Yaani ni nani amesema tusihudhurie kwa wenye dhambi tukawahudumia? Yaani kwa mfano mimi mashehe wakiniita wako kwenye maulidi, wanasema karibu hapa utoe neno. Jamani, kwani si alienda kwa ajili ya kuimba? Nyimbo ni nini? Nyimbo si kwa ajili ya kuhubiri? Kwani nyimbo ni starehe? Kwani Upendo anaimba nyimbo za makasino? Si walimuita wanataka wakahubiriwa kupitia nyimbo. Sasa tunahubiria watu gani? Tunahubiria waliokoka. Ujue tuache ujinga saa zingine, hata yaani muachage ujinga ujue. Mwache ujinga. Mimi nikiitwa msikitini nakwenda. Maana mnaitwa kwenda kutoa neno nakwenda. Sitishe. Nikipewa zawadi na mashehe naipokea. Maana nina amani nayo. Sina taarifa yoyote rohoni wala kwa watu kwamba ni mtego. Hata kama ni mtego pia naweza nikaufyatua huo mtego. Haiwezekani Yesu wangu awe mdogo kuliko Yesu wa mashetani. Situletee Yesu wa uoga uoga hapa. Yesu wa hofu, Yesu wa kila saa hiki hiki, angalia hiki, mnashiriki damu, mnashiriki damu ya kutoka wapi? Damu kunywa wewe. Wewe mwenyewe unamwaga damu. Kwani chuki ni nini? Si uuaji? Hizo chuki ulizonazo na kila mtumishi una chuki naye. Sio uuaji huo? Sio uuaji? Sababisha mpaka waumini wanapata matatizo sometime. Kuja kuwatuma, kuja kuwasababisha watoto wanaiga tabia mbaya za kushambulia watumishi. Moja kati ya mtoto wake huyu mtumishi alikuja kunitukana mimi kwenye mtandao, ambaye ameshakufa huyu binti. Alikuja kunitukana mimi na nikawaonya, mimi nimetumwa na Mungu, msifanye mchezo na mimi. Niliwaonya, na si kwamba mimi ndio nilifanya afe. Kafa na ya kwake. Ila nilionya. Nikasema mnapenda kuvamia kila mtu na kutukana. Kuna wengine humu duniani wamewekwa kusimama kwenye roho ya kisasi cha Mungu. Yaani huyu Mungu wetu tuliye naye amejigawanya. Nisikilize. Unapozungumzia Mungu wa miujiza, unazungumzia Mungu wa Musa. Unapozungumzia Mungu wa kisasi, unazungumzia Mungu wa Eliya. Yaani Mungu, hizo zote ni roho zake. Si tunaelewana? Unapozungumzia Mungu wa hekima, maana yake unazungumzia Mungu wa Danieli na Suleimani. Unapozungumzia Mungu mfalme mwenye utajiri wote, unazungumzia Mungu wa Suleimani. Unapozungumzia Mungu ambaye anaweza kuokoa, Mungu mwenye uwezo wa kuokoa, unazungumzia Yesu. Si tuko pamoja? Kwa hiyo mnapokuwaga mnajaribu kulalualalua watu, kuna watu mkiwalalua, jichunguzeni baada ya kuwalalua nini kinaendelea kwenye maisha yenu. Ndio maana mimi sionyi mtu ovyo mpaka nihakikishe huyu kweli ana matatizo na Mungu amesema na mimi huyu ana matatizo. Walikuja wakanipigia simu wale watoto wake huyu bwana huyu. Halafu wakaniuliza swali ambalo ni la kawaida kabisa. Alafu wakaenda kuligeuza. Wakaenda kuligeuza. Alafu wanafikiri mimi ni muoga. Mimi sio muoga. Yaani mimi level niliyofikia ni kubwa sana. Sio muoga mimi. Yaani siogopagi. Yaani mimi siogopagi mtu anajaribu kunidhalilisha. Siogopi. Siogopagi. Yaani jaribu wakanitoka kwenye mtandao huko, wakanisema kweli kweli, yani sema kweli kweli. Mimi level nilionayo sio kwa kuogopa kusemwa ise. Niko level nyingine kabisa. Sema sana. Ulivyo pale tulivyokuuliza ya kwamba eti wamekaa wanajadiliana sana, wanamjadili mtumishi wa Mungu kama mimi kweli. Eti pale ulivyoniuliza ya kwamba nimeolewa au sijaolewa, Ulikuwa unamaanisha nini nabii? Ulitaka nisemeje? Kwa hiyo ni kwamba ananiona, alikuwa anataka yani analazimisha mimi kwamba kumuuliza kwamba umeolewa hujaolewa. Yeye mwenyewe ndiye alisema na pepo la ukahaba. Nikamwambia hilo pepo linalokusumbua umeolewa au hujaolewa? Kwenye mtandao huko ipo, wakinishambulia walikuwa akiwa na mwenzie. Nikamwambia ole wenu kwa kuwa mnachokifanya mkijui. Mungu atajibu kwa vitendo, mimi sitaki kusema kwa maneno. Nilinyamaza. Bahati mbaya huyu binti amekufa. Bahati mbaya ni miaka tu kama mitatu imepita, binti amekufa. Majira yale ambayo Mungu huwa anatimiza mambo yake ni majira matatu tu, Mungu anatimiza mambo yake. Kwa hiyo wakati mwingine mnapojaribu kushambulia watu, mwe mnaangalia watu mnaoshambulia, lakini pia msiambukize imani zenu feki watu wenye imani. Yaani wewe unajijua kabisa huna imani, ni muoga muoga, unaogopa kila kitu. Usilazimishe watu wengine kwa hivyo. Kama imani yako wewe unajua hicho kitu ni dhambi, sio lazima kila mtu iwe dhambi, kwa sababu kuna vitu duniani huku vinakuwa dhambi kwa wewe peke yako. Ndio maana Samson dhambi yake ilikuwa ni kunyoa zile nywele, na wala ilikuwa sio imani ya kila mtu. Sio dhambi zote ni za kila mtu. Kuna dhambi ambayo ni ya mtu mmoja tu. Kuna dhambi ya kundi fulani. Kwa mfano, kuna dhambi za Israeli peke yao, kwamba wao Israeli kuna kitu fulani wamekatazwa, ni hicho hicho wao peke yao, sio sisi. Mnafahamu? Wao ilikuwa kula nyama ya nguruwe ilikuwa wameshaambiwa ni dhambi, maana walitajiwa kabisa waambie Israeli. Wale walikuja Kristo waliambiwa ni dhambi, sio waliambiwa hakuna kinachomtia mtu mnajisi kwa sababu kinatakaswa. Alafu leo unamletea Mkristo habari za kijinga ati hii gari hii ni la pepo. Kwa mfano ya Goodluck, alipata ndani shuhuda ya ndani. Goodluck Gozbert alipata shuhuda ya ndani ya kwamba zawadi ile ni mbaya. Ukipata shuhuda ya ndani, wewe mwenyewe uliyopata shuhuda ya ndani ndio inakuwa dhambi kwako, na ni kweli ukiendelea kuwa nayo inakuletea madhara. Huko ndio kuongozwa na Roho. Sasa mtu anaongozwa na Roho, leo unataka umuongoze wewe. Hey, sikiliza, nakwambia ukoma, ukoma, ukoma utakupata wewe ise. Upendo hapa hata pata na ukoma wote kwa jina la Yesu. Kwa jina la Mungu wa Israeli, ukoma utakupata wewe. Lakini upendo, gari ile haina ukoma na haitamletea ukoma. Kwa jina la Yesu itamletea utukufu, itampa heshima, itamfanya Mungu ampiganie kwenye maisha yake. Lolote ambalo linaendelea kwenye maisha ya mtu ni la kawaida tu. Kwa sababu ukoma nini? Ukoma tunaogopa sisi ni kumwacha Mungu, lakini sio kitu kingine. Kufa kwa Mkristo sio ukoma. Ni kitu cha kawaida kabisa. Dhambi kwetu sisi ndio ukoma. Sasa hiyo gari ndio inamletea dhambi. Cheni ujinga wenu hapa bana.